Welcome guys, hii ni vlog tour. Yeah, leo hii bwana tulipata nafasi ya kwenda kutembea Kawe Beach Dar es Salaam. Hivi ushakufika Kawe Beach? Kawe bwana ni fukwe fulani ambayo nilichokipendea Kawe kutoka kwenye fukwe nyingine, yani uzuri wa fukwe ya Kawe bwana, wanatumia sana katika uvuvi. Yes, ukienda Kawe kule unakuta ni sehemu kubwa sana wanatumia katika uvuvi. Sio fukwe ile ambayo watu wanaenda kama Coco Beach labda kuenjoy, kuogelea. No, hata wakienda watu ni wachache sana. Ila mara nyingi kule utakutana na wavuvi. Kwa hiyo ni fukwe ambayo unaweza ukajiachia sana. Ila kibaya zaidi, sehemu za kukaa bwana hamna. Iko tu fukwe, hamna sehemu za kukaa. Na vile vile jua ni kali mno. Kwa hiyo ni moja kati ya amazing experience. Yes, na kuna baadhi ya vitu vingi sana. Unajua ukienda kuna muda unakutana na jellyfish yamekufa pale. Yes, una enjoy. Yani it's like mimi mwenyewe nili having fun nikasema yes, it's good. I see something, kitu fulani kipya sana. Yes, hii vlog sasa twende mimi na wewe nikakutembeze katika safari nzima ambayo tuliweza kubahatika kwenda Kawe Beach Dar es Salaam. Kwa hiyo ungana na mimi katika hii video. Twende ukaione Kawe Beach ilivyo. Sasa hii beach sio kwa ajili ya kustarehe. Hii beach ni beach ambayo unaweza ukaenda kupunga tu upepo wa bahari, ukaenda kuondoa stress, ukaenda kuona maji ya bahari. Vile vile kama unahitaji samaki, unaweza ukaenda kununua samaki. Yes, wapo waga wanauza nyakati za asubuhi. Ni kama kafeli fulani kadogo kadogo. Kwa hiyo ungana na mimi katika hii video, twende tukaione Kawe Beach.